Moto ni jukwaa la sifa. Karibu katika jukwaa la sifa. Mgeni wetu yuko mjengoni.
It's time now kupitia Sifa Moto, ladies and gentlemen.
Yeah. Hii inaitwa exclusive interview.
Of course.
Huu ndo wasaa wa kumfahamu mtu yani kiundani zaidi na kujua mambo mengine ambayo hatuyajui kutoka kwake na kuhusiana na huduma yake kiujumla.
Okay.
Time ndo hii bana.
Huyu ni mchungaji eh?
Ni mchungaji na leo tumepata nafasi ya kabisa.
Anaonekana. Wachungaji wapakwa mafuta wa Bwana wanaonekana.
Ndo maana yule Lea Amos alivyokujaga akasema kwamba kila mmoja ana vazi lake, si ndio?
Ah, kabisa.
Ukitaka kumuona daktari unaona kapiga nguo yake fulani nyeupe nyeupe.
Aha.
Mchungaji naye
Ndo kama hivyo anapiga suti za bei kali.
kabisa. Yuko vizuri pastor.
Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Sogea kwenye maiki.
Asante sana mtangazaji.
Bado kabisa.
Shushe kidogo.
Shusha tena uwe nayo comfortable.
Ehe. Ya, hapo tunakupata fresh kabisa.
Asante
Achia tu.
Iachie tu pastor.
sana, asante sana, asante sana, asante sana,
Ah, safi sana.
Amen.
asante sana.
Amen.
Tumefurahi sisi leo kutembelewa na wachungaji.
Mchungaji.
Nashukuru sana.
Ila sisi hapa leo tutakapobezi tuna bezi kwa uimbaji tu.
Ya kabisa.
Sawa kabisa.
Hilo ndio eneo ambalo sisi tutalizungumzia
Naam, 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 naam.
kwa upande wako.
Mambo yako vizuri sana. Pastor, naona umekuja pia na Bible. Hizo ndo lazima mchungaji atembee na Biblia eh?
Ya kimsingi sio lazima mchungaji. Kila Mkristo ambaye anafahamu Biblia ni nini katika maisha yake ni
Okay.
Okay.
lazima atembee nayo. Ni muhimu sana, ni muhimu
Lazima tembee na Biblia.
Mtu akitembea nayo kwenye simu je?
sana, ni muhimu sana.
Au kwenye
Ya kwenye simu inategemea kama kuna wengine ambao wanaoga wa kutembea nayo Biblia kabisa. Hiyo
hiyo yenyewe kabisa.
hii Biblia inaitwa printed Bible, lakini wale ambao hawana woga kama sisi tunatembea nayo.
Ndio.
Wale wenye hofu na mashaka basi wanaruhusiwa.
Lakini ushauri wako sana sana upo katika eneo atembee na Biblia.
Mimi nashauri kila mmoja atembee na Bible, atembee na Biblia. Hiyo ndio utambulisho, maana saa yoyote unaweza ukaanza
Nyie vijana acheni kutembea na simu. Hiyo ni simu, sio Biblia.
Da.
maana unaweza saa yoyote ukapata jambo la kuzungumza na mtu waliye pembeni asiyemjua Mungu, asiyejua Kristo, asiyemjua Yesu.
Ndio.
Ya, naam, naam, naam.
Aise, vijana sisi Biblia hiyo kubwa. Hivi tukibeba yani Biblia hapa.
Yaani da.
Unajua zamani ilikuwa yani ukiona umebeba Biblia unajua mlokole anapita.
Kabisa.
Kwa nini nasema zamani?
Si ndio kwa sababu ilikuwa sasa hivi misha nyingi pastor.
Sijui sasa hivi pasa. Yaani sasa unajua hata tenzi za Roho zipo kwenye Biblia.
Unajua sasa hivi shida ni kwamba wokovu umefanywa wa kisasa na wengi wanafikiri wokovu ni wa zamani. Kumbe wokovu hauna mwisho, hauna ukisasa. Yaani wokovu ni wa jana, leo na hata milele.
Safi sana.
Aise, Judy umeelewa ya kwamba wokovu
Yeah. Nimeelewa vizuri. Kwao ni wajana leo hata milele. Hata wale wanaojifanya kanisani anaangalia kwenye simu hivi kumbe anachati, waache.
Binafsi sikubariki mtu anakaa kanisani alafu amewasha simu
Anasoma Biblia.
anasema nasoma Biblia mchungaji, wala usinihukumu.
Ndio.
Hapana, naona si sahihi sana, kwa sababu kitu kingine kinaweza kikakutoa kwenye uwepo. Naweza ukawa unasoma Bible au mara inaingia message imethibitishwa.
Kabisa. Alafu ikaingia message pale. Mara simu, mara ukata.
Imethibitishwa.
Alafu message za kuthibitisha hizo zinaweza ikakutoa kwa lengo kabisa.
Imethibitisha.
Imethibitishwa. Sasa unahama kwenye uwepo na unakimbia na unajua mambo nyumbani hayaendi. Kwa hiyo ibada, kwa lazima Mungu mwambie subiri kwanza nikatoe.
Alafu umeiona message imethibitishwa. Okay, mchungaji, hebu tuambie Biblia inasemaje kuhusiana na waimbaji?
Aise.
Biblia imeweka wazi juu ya uimbaji. Unaposoma hata kuanzia kitabu cha Kutoka sura ya 15 tunaona Mungu alipowakomboa wana wa Israeli walipokuwa wamevuka ile bahari ya Shamu.
Ndio. Ndio.
Walipovuka bahari ya Shamu walianza kumtukuza Mungu. Kwa hiyo kumwimbia Mungu, kusifu Mungu ni njia halisi ambayo anapendezwa nayo.
Ndio.
Kimsingi Biblia imeweka wazi ya kwamba Mungu chakula chake ni sifa. Yaani unapomsifu Mungu anajisikia. Shida tu pale ambapo inafanyika kinyume sasa na Mungu, kwa sababu mwanadamu yeyote ameumbiwa ibada. Kila mwanadamu hapa chini ya jua ameumbiwa moyo wa ibada, na ndio maana kila mwanadamu Ana redio nyumbani kwake, na ukisikia asilimia kubwa anasikiliza music, iwe mbaya iwe nzuri, anasikiliza music.
Mm. Music, yes. Mm.
Kwa muziki ni njia mojawapo ambayo inamuondolea mtu stresi, hata kama yuko kwenye hali ngumu sana, lakini inamletea kwenye kuburudika, kufurahia sana.
Mm. Mm. Ndio.
Nitaweka kitu kingine ambacho kinafanyika hata kwenye tamaduni zetu.
Mm. Mm. Karibu sana.
Unapoenda kwa mfano wale vijana wa kiume, unapoelekea mahali fulani panaitwa sehemu panaitwa Jando.
Mhm. Mm.
Unapoelekea huko lazima kuwe na ngoma, hata wa kike kule Mara wanajua.
Mm.
Lazima iwepo ngoma, zipigwe ngoma, ile ni music.
Mm.
Yaani mtu mwenyewe anaanza kurukaruka, anasema niko tayari, hata kama hakuna ganzi niko tayari.
Mm. Yeye anasema niko tayari.
Nini kinachomsisimua? Music imeshaingia, yani anaona hapa ninaingia.
Mm. Mm.
Yaani hata mganga hawezi kutabiri vitu pasipo mziki.
Kuimba ndio.
Lazima pige manyanga kwanza, alukeluke kwanza, ndo anasema tayari nimeshaliona shida yako. Kwa hiyo mziki Mungu anautumia sana kuwafikia watu wake, isipokuwa shetani aliubadilisha akawachukua baadhi ya wengi, amewageuza wamtumikie.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kimsingi mziki lazima uwaelekeze watu kwa Mungu aliyewaumba.
Mm.
Mziki wowote ambao hauwaelekezi watu kwa aliyewaumba, huo ndo maana tunaita mziki wa kidunia.
Ndio.
Naam.
Okay, tuanzie hapo sasa kwa sababu Jose, Pastor anafahamika kwa majina la Pastor Jacob Kassim aka, kuna AKA bana, Pastor ana AKA anaitwa mwana wa Catherine.
Mm. Mm. Ah, na AKA yake.
Hiyo AKA.
Ah, mwana wa Catherine.
Sasa unajua ile AKA kidogo ikawa inatuchanganya, yani mchungaji na kwaje unakuwaje una AKA?
Mm.
Sawa, nashukuru sana kwa swali hilo zuri sana.
Mm.
Mimi ninaitwa Mchungaji Jacobo Khatib bin Kasim, na AKA mwana wa Catherine.
Mm.
Nilichagua kuitwa mwana wa Catherine kwa sababu kimsingi sana ili ni ngumu kuelewa, lakini ukifuatilia Bible vizuri, wale watawala watu waliofanya vizuri walitambulishwa majina ya baba yao akatajwa na mama yake.
Mm. Okay.
Hata tunapokuja kwa Yesu, Yesu anapokuja au Bwana Yesu anatajwa kwamba mwana wa Mungu, lakini pia anatajwa na mama yake Maria.
Mm. Mm.
Lakini tunapokuja kwa Yohana pia hatajwi Zakaria tu, anatajwa mpaka mama yake Elizabeth.
Mm. Ndio.
Kwa mimi nikapata ufunuo hapo. Si vibaya nikisema mimi ni mwana wa Catherine.
Mm.
Na kimsingi nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu mzazi ambaye niseme ni kama alinipora kwa baba yangu.
Ndio. Mm.
Mimi asili yangu nilizaliwa katika dini ya Uislamu na ndani ya nyumba ya imam, shehe wa msikiti.
Mm. Mm.
Lakini mama alikuwa Mkristo, lakini kwa sababu ya upendo wa mama akanivuta, akaniingiza kanisani kwa lazima. Kipindi hicho siwezi kujitetea lolote, na wakati huo nimeshasoma madrasa, lakini mama kwa sababu ya uwezo wa mama akanilazimisha kwenda kanisani, ndipo nikapata jina hili la Jacobo.
Mm. Mm.
Na ili Khatibu ni jina nilipewa na baba yangu. Khatibu maana yake mhutubiaji. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, msikilizaji, niko natumikia jina langu, mtoa hotuba, niko natumikia jina
Mm. Ah, okay.
Sasa hapa leo tunafanya interview
langu. Naam.
Mm.
Pastor leo.
Naam.
Na mtumishi wa Mungu Pastor Jacob, hebu tueleze kwa sababu sasa hivi bwana, uzuri tuko na mchungaji, kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kukuuliza kile ambacho tunatamani kukifahamu.
Naam.
Kumekuwa na changamoto kwa waimbaji wa muziki wa Injili, na sote kwa pamoja tunafahamu asili ya muziki ni mbinguni, na kama asili ya muziki ni mbinguni, na maana kwamba shetani alikuwa ni malaika wa sifa kule mbinguni.
Ndio. Ndio. Naam. Mm.
Kuna aina nyingi sana za music kwa sasa hivi.
Mm.
Kuna gospel hip hop, kuna gospel sebene, taarab gospel,
Mm.
Ndio.
zuku, chakacha nini na vitu kama hivyo. Lakini comment inakuja pale ambapo vijana wanaamua kufanya harakati za gospel hip hop, gospel flavor na
Mm.
Au singeli.
vitu kama hivyo ama singeli.
Mm. Mm.
Na tunapokuja kujudge sana, wengi wana muziki asili yake ni mbinguni.
Mm.
Aina ya muziki ambapo tunaweza tukaifanya kwenye muziki wa Injili. Hii kitu naizungumziaje, mtumishi wa Mungu?
Mimi kama mimi na kimsingi nafahamu kidogo juu ya mziki.
Mm. Mm.
Mimi nachojua mziki kama nilivyoeleza, mziki usipomwelekea Mungu hapo ndo tatizo.
Mm. Ndio.
Kama anaimba hip hop lakini kielelezo chake anaelekeza watu wamjue Mungu.
Mm. Mm.
Na unajua hip hop Inaweza ikawafikia masela wengi.
Mm.
Unapoimba hip hop kwa mfano kama maeneo ya maeneo ya Mwananyamala,
Mm.
Mm.
alafu au unaimba segere maeneo ya Mbagala,
Mm. Mbagala. Bwana.
Mm.
unapiga segere maeneo ya Kurasini hapa
Mm. Mm.
Ndio.
hapa Uswahilini sasa.
Eh.
Mziki wako au mkutano umewekwa vizuri, alafu namwita mwimbaji wa gospel lakini kwa namna ya segere.
Mm. Mm.
Mm.
Kama nakumbuka mwimbaji mmoja Neema Jekonia alikuwepo na wimbo wake
Ndio.
Eh, ndio.
mmoja
Mm. Mwenye uweza.
Mm.
Mm.
sasa hiyo ikigongwa ile ilikuwa inawaleta mpaka wa Uswahilini, wa mama wanaacha vyungu wanakuja, maana
Mm.
Mm.
hiyo ni nyimbo za Wazaramo, za Kizaramo,
Mm. Ndio.
Ndio.
lakini maana yake zinamwelekea Mungu.
Mm.
Kinachoangaliwa ni message inayotolewa kwenye ule wimbo na yule mtu anayetoa message yukoje na Mungu.
Mm.
Isipokuwa kama mtu tu ameingia anataka kutoa message kwa maslahi yake mwenyewe, hapo ndipo tunaweka kiulizo.
Ndio.
Lakini kama message yake inataka kuwavuta watu wamjie Mungu, wamtukuze Mungu, mbona haina shaka, haina shaka sana.
Mm.
Kimfano kama unapiga gospel hip hop, mimi ni mtu wa gym, unaingia unawaleta watu, unaweka ule wimbo wako gym nyingi sana unakuta ni hip hop.
Mm. Mm. Ndio, hip hop nyingi za
Eh, hip hop ngumu
Watu
kufokafoka hiyo.
kabisa.
unashangaa watu hata kama alikuwa hawezi kumaliza masaa mawili, lakini anapopata gospel hip hop
Eh.
Eh, anaweza.
anavutiwa, anajisikia safi sana.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hapo naona sawa, lakini ukianza kumwekea nyimbo za hizi za kuabudu na nini au naona hata wengi hawaelewi, hata masera na mabodi wa jimu hawaelewi sana, hasa
Mm.
Kabisa za kuabudu.
mabouncer. Asante sana.
Sawa sawa.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Mtumishi wa Mungu, Pastor Jacob, unauonaje muziki wa sasa?
Kwa mziki wa sasa, mimi niseme tu kwamba mziki wa sasa kimsingi ni kama tunaposema mziki wa sasa, hebu weka vizuri mziki wa sasa kivipi?
Mm. Mziki wa sasa hivi kumetawaliwa na aina fulani hivi ya music ambapo asilimia kubwa sana ya vijana wengi wameingia na kukopi.
Yes.
Yaani unakuta melody, aina ya beats inafanana kabisa na music ya secular na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio.
Na ukiwazungumzia baadhi ya malejendari kwenye muziki ambao tayari walikwishaanza, wanasema baadhi ya maadili kwenye gospel kama yameanza kupotea hivi kutokana na aina ya wimbi kubwa sana la waimbaji ambao linaibuka na kila aina ya mwimbaji anaibuka na staili yake.
Staili yake yani.
Mm.
Mm.
Binafsi napenda niweke wazi na nizungumze tu wazi kwamba kama mtu wa Mungu unamjua Kristo vizuri sana na una Roho Mtakatifu, shida ni kwamba inawezekana wengi hawajaokoka.
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi ninahimiza sana watu ambao wameokoka kutunga nyimbo, na ninawaomba pia wachungaji kutia moyo vipawa vinavyoibuka vya waliookoka, kwa sababu muziki umeharibiwa na watu ambao hawajaokoka.
Mm. Ndio.
Sasa badala yake wengi wetu wachungaji tumeishia kuhukumu. Oh, huyo mwimbaji hajaokoka, yule hajaokoka, ulimuongoza sala ya toba lini?
Mm.
Aliokoka lini? Sasa waliookoka wamekaa na nyimbo zao, halafu hamwasapoti. Halafu wanatokea watu ambao hawajaokoka wanasapoti nyuma yake, yani wana watu wana
Mm.
Ndio, ndio.
management ya kutosha.
Mm.
Halafu anaingia amekopi tu inaitwa ubongo wanakopi
Mm.
Nini gospel flavor, bongo flavor.
bongo flavor.
Mm.
Wanakopi bongo flavor, anaingia nazo huku, halafu anakuja huku na ana company ya kutosha, ana watu wa kumwezesha video, ana watu wa kumwezesha studio, ana watu wa kumpromote vya kutosha. Huku watu wetu waliookoka tumeishia kuwaangalia tu vipawa, wanaimba kanisani, hata anaimba miaka 20, miaka 30, tunafurahia kipawa chake tu anapoimbisha praise and worship, basi there is no ambaye anamsupport ili aendelee ainuke.
Mm. Mm.
Sasa tunaishia mtu anaenda anaenda, kisha inuliwa huyu wa bongo flava aliyeingia huku, alafu baadaye akishavuruga anasema tuamini waimbaji. Aliokoka lini? Swali langu ndio hilo.
Mm.
Sasa jambo ambalo ninapenda ni shauri na niwaombe wachungaji wenzangu kutia moyo, kuinua vipawa vilivyo ndani ya makanisa, hasa hasa wachungaji wa Kipentekoste.
Mm.
Maana wachungaji wa Kipentekoste ni kama hawaelewi hii huduma. Unafahamu Jose, tangu zamani sana wale wazee waliokoka kulikuwa hakuna kupiga magita kanisani.
Mm. Ndio.
Ukipiga reggae tayari wana maisha kurudisha, huyu jamaa anaenda kwa
Tayari.
Mm.
Bobu, huyu anaenda kwa Bobu Marley Jamaica. Hiyo ni zamani hiyo.
Kipiga rege anajua
Ai, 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 tayari
Ukipiga reggae,
tayari.
anaenda.
ukipiga sebene ndo wanaza ya huyu mkongo atakata viuno hapa, mama yangu, vijana wangu wameharibika.
Mm.
Lakini sasa hivi imeruhusiwa, ni baada ya watu kuelewa.
Mm.
Unajua pia ilikuwa ni kwa sababu watu hawaifahamu Biblia.
Ndio.
Mhm.
Baada ya watu kwenda shule wanaelewa, aha, the founder of music is God.
Mm.
Yaani sasa kwa maana ya mwanzilishi wa huu muziki ni Mungu. Sasa shetani yeye alichukua tu na lakini si kitu chake.
Mm, ndio.
Sasa watu baada ya kujua aha, basi mziki upigwe, wakaruhusu magita kanisani, wakaruhusu keyboard, na sasa hivi hata manyanga yanatumika.
Mm.
Hata wale watu wa Iringa wanaelewa, wanafunga zile nani njuga mguuni, wanagonga vitu vinaeleweka, nyimbo zinasikika.
Ndio.
Nimesikia jana mmepiga hata ya Kichaga, imegongwa ya Kichaga. Yani hiyo, huo ni muziki ambao umekamilika,
Safi sana.
Mm.
umeenea kumelekea Mungu.
Ndio.
Sasa muziki usipousapoti hauwezi kuendelea mbele. Kimsingi muziki wa Injili unahitaji watu wa kuusapoti.
Mm.
Mfano mimi kama hapa, na mimi nimshukuru Mungu kwanza, na napenda nimshukuru Mungu sana sana kupata nafasi hii ya kipekee sana kuwepo Praise Power Radio.
Ndio. Karibu sana.
Lakini sitaacha kumshukuru Mungu kunijalia, kuniwezesha kuimba, na ndio maana nililazimika kuimba.
Mm.
Mimi nimekuwa mwanamuziki kwa mpiga vyombo, nisiseme mpigaji, mpiga vyombo vya
Okay.
Ehe.
muziki wa Injili.
Haya, wewe sio mpigaji, wewe mpiga vyombo.
Ndio.
Mpiga vyombo vya muziki wa Injili.
Mm. Ndio.
Ehe.
Sasa nimekuwa huko na nikaona ni vizuri pia niingie kwenye uimbaji huu binafsi, kwa sababu wengi wao walioanza hawajaokoka. Haya, sasa turudi sasa kwa waliookoka.
Mm.
Je, wakiubeba huu muziki wanaifahamu Biblia? Huko mbeleni wanaweza wakavurunda. Haya pia lakini nipende kumshukuru mchungaji wangu.
Mm.
Mchungaji wangu, baba yangu Askofu Swai, popote pale, najua inawezekana unanifuatilia baba, ninakupa pongezi sana, saluti kwako kwa kunilea.
Mm.
Mwana wa Catherine, niko hewani. Namshukuru sana mchungaji kwa malezi mazuri.
Mm.
Niko ndani ya wokovu sasa miaka 16 naenda 17.
Ndio, ndio.
Mm.
Nimelelewa katika kanisa hilo la Kinondoni, nimekulia ndani ya kanisa hilo la Kinondoni, nimeoa hapo hapo Kinondoni,
Mm.
Mm.
nimepata mtoto hapo hapo Kinondoni, ninaendelea kumtumikia hapo hapo Kinondoni. Kwa hiyo ninakuzwa vizuri. Tunaye baba. Sisi watu wa Kinondoni huwa tunasema tunaye baba. Na
Mm.
Vizuri.
kimsingi kama huko mshirika wa KRC Kinondoni Revival, tunaye baba mzuri anayejua kulea. Hiki kipaji nilichonacho kimetokana na mchungaji wangu kiongozi kwa malezi mazuri, kunikampani, kunisaidia, kunishauri, na ndio maana niko hapa.
Mm.
Lakini pia ninashukuru Mungu nimeweza kufanya hiyo kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda, shauku yangu nifanye nyimbo na
Okay.
Mm.
nimerekodi kwa uwezo wangu,
Mm.
Mm.
lakini bado kuna watu hawana uwezo, tuwafanyeje?
Ndio.
Mm.
Hapa nimekuja kwa nauli. Haya, watafanyaje? Kuna watu hawana uwezo wa kuja Praise Power, hawana
Mhm.
Ndio.
uwezo wa kuleta, na sijui kama mtu akija na amefunga siku saba kavu,
Mm.
Mm.
akaja akasema Jose, nina wimbo wangu, hebu ugonge, mtakubali kweli?
Siku 7.
Wewe! Ah, sasa amefunga, wala hatutajua kama amefunga.
Kwa kweli labda ajielezee.
Sasa kitakacho nadhani naweza ikawa utisho fulani, ukasema basi acha CD yako tutaigonga.
Eh. Mm.
Lakini nadhani kipaumbele chenu itakuwa ni kwanza
Mm. Pesa.
unaweza kumwambia bwana hata mbavu mbili. Ninaposema mbavu mbili manake unaelewa mbavu mbili. Sasa watu wa Uswahilini haya mambo mbavu mbili manake Msimbazi wawili, unadondosha hapo ndo Jose anaweza kagonga wimbo wako.
Eh. Eh. Ah, okay.
Yaani manake mambo hayaendi bila hela.
Mm.
Yaani mwimbaji aliyeko anahitaji support.
Ndio.
Mbona watu waimbaji wa dunia wana watu wa kuwasupport?
Mm.
Sasa Pastor, hapo hapo tuje hapo hapo, wanasema kwamba mbona hata waimbaji ambao wako huko duniani wakiokoka wakija kwenye muziki wa Injili wanasema walokole wana roho mbaya, wao wana roho mbaya, kwa sababu wakija huku sisi hatuwapokei vizuri, kwa mujibu wa baadhi ambao walikuja alafu wengine wamerudi walipotoka,
Naam, naam, naam. Naam.
Yaani hawapati hiyo support ambayo walikuwa wanaitarajia.
kutokana na wakija kanisani, yes, hawapati ile support.
Sasa mtu kimfano, unajua kuna watu, elewa kwanza, dada Judy,
Mm.
Mhm.
kuna wengine ambao wanakuja kwa maslahi, hawakuokoka, yani hawajaokoka.
Mhm.
Yani mtu sasa anapokuja ameshajua kabisa hapa gospel italipa, kwa walokole kuna huruma, hebu ngoja niende nipate
Mm.
Ah, okay.
support. Kasha haso sana huku duniani,
Mm.
Mm.
anasema ngoja niende kanisani, nikianza kuimba tu kimsingi, akianza tu naona huyu kweli ana kipaji.
Mm. Mm.
Sasa lakini tunavyomwona bado hajabadilika, na ndio maana nimemsifia sana mchungaji wangu kwa malezi mazuri.
Mm.
Hakuamini kiharaka.
Yaani hata kama uimbe mpaka pepo zishuke, yani mpaka viwete 200 watembee, sio rahisi, sio vyepesi hivyo.
Mm.
Lazima ufundishwe. Sasa wengi wameingia kwenye music wanasema tumeokoka, kimsingi wana kitu wanachokitafuta.
Mm.
Yaani uko wokovu ambao mnaelekezwa kwenye hivi vitu vya kidunia. Ukiokoka unapata nyumba, ukiokoka ukiimba tu tayari mambo yanatiki.
Mm. Okay.
Kumbe sivyo.
Mm.
Lazima mtu ufundishwe, uelekezwe. Huu mziki ni tofauti na mziki wa dunia.
Mm.
Kwanza unamponda shetani.
Mhm.
Sasa wewe umeingia huku unataka uimbe gospel music ambayo inambonda shetani, unamshambulia kwa 200%, halafu unamnyang'anya watu walio wamiliki.
Mm.
Unadhani wewe kama hujapewa mafundisho ya kukulinda, msingi hujaujengewa vizuri, utatoka salama?
Mm.
Ndio maana watu wanarudi nyuma, kwa sababu hata wokovu wao unaelekea, yani ni wa vitu, kutafuta vitu.
Okay.
Sasa ushauri wangu kwao, kama wewe ni mtu wa nyimbo za kidunia, unatamani uje ufanye gospel music, kaa kwa mchungaji wako hapo.
Okay. Mhm. Mhm.
Shida ni kwamba hawatulii kwa wachungaji, mara anahama hapa, anahama kule, anaenda huku.
Mm.
Na shida nyingine iliyopo pia kwa waimbaji, iko tatizo pia limezuka sasa hivi, mtu akiitwa ofisini anashauriwa, bwana, mbona hivi mwanangu?
Ndio.
Mchungaji anamuita tu vizuri, mbona mwimbaji unaenda vizuri, lakini naona kuna vitu fulani, huyu mchungaji hanipendi, ananionea wivu. Huyo anahama,
Mm.
Mhm.
anaenda kwingine. Hapa naona pale hapana upendo. Sio kweli. Si kweli mtu akikushauri hakuna upendo. Hivi Mungu mwenyewe anasema awapendao huwarudi.
Mm.
Sasa wewe ni nani ambaye hutaki kushauriwa? Na ndio maana sasa hivi dada Judy, kama unafuatilia sana, kila mmoja mwimbaji anaibuka anafungua kanisa lake.
Mm.
Kila mmoja anaibuka anafungua kanisa lake. Kwa nini?
Mm.
Okay.
Watu maana yake hawataki kulelewa, hawataki kuwa chini ya, wanataka wawe huru, nisipate mtu wa kunisumbua.
Ah, kumbe. Eh. Mm.
Unajua kama mimi mchungaji nikisema nianzishe huduma yangu Power Gospel Center Miracle Church,
Mm. Mhm.
Mm.
Mhm.
hapo kila mmoja anaweza akasema hapo, lakini hapo ninachokitafuta ni uhuru. Mchungaji wangu asiniambie chochote. Hata nikitokea nimechukua binti wa mtu mwanangu, nimesikia umefanya hivi, baba niache, niko huru.
Okay.
Uhuru ndio unaotafutwa hapo.
Okay,
Okay, sawa sawa.
Naam.
lakini mchungaji, hapo kwenye watu kufanya makanisa yao, tukiangalia watu ambao wametengeneza makanisa ni watu ambao wakongwe kwenye gospel.
Naam.
Tukimzungumzia Boni Mwaitege, tukimzungumzia Christina Shusho, tukimzungumzia Bahati Bukuku, wote wana makanisa.
Naam. Naam. Naam.
Tukimzungumzia yule nani Makondeko, yes,
Joshua Makondeko, yes. Mm.
Naam, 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 naam.
Masanja naye ana kanisa. Na hao watu wote ambao yani ambao ndo wanafungua sasa makanisa sasa ni watu wa hivyo design hizo katika muziki, wametoka kwenye muziki. Labda we unahisi kwamba ndo hivyo hivyo kwamba wanakataa kulelewa na wengine waume zao ni wachungaji lakini bado wameenda kufungua makanisa yao.
Si wote kwamba wanakataa kulelewa, lakini wapo miongoni mwao wengi sana, hatutaji majina, lakini wapo miongoni ambao hawataki kulelewa, hawataki kulelewa au
Mm. Mm. Okay.
Okay, yaani una point yako kubwa ni kwamba waimbaji wengi hawana wazazi wao wa kiroho.
hawana wazazi. Ndio maana hata mimi pale kanisani kwangu
Okay. Mm.
Ndio.
ninapomwalika au mchungaji wangu anapoalika mwimbaji, ni lazima ajue huyu mwimbaji anasali wapi,
Ndio. Mm.
Okay.
kwake, yani baba yake wa kiroho ni nani,
Mm.
Ndio.
ili asije baadaye. Maana imetokea hata kule wale waimbaji wanaitwa kule vijijini, mikoani, anaenda huko anasema naomba mnirushie pesa, mnirushie kiasi fulani.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kweli haachi kwenda, anaenda. Alafu anasema ule mchungaji anasema kwa uwezo wetu baba tumekuandalia mahali pa kulala pazuri tu.
Mm.
Anasema hapana, mimi huwa silali kwenye nyumba ambazo zimeandaliwa. Mimi nina hoteli yangu huwa ninaenda. Kwa hiyo naomba mniongezee dau niende kwenye hoteli.
Mm.
Sasa ukifuatilia hii yote ya kutafuta hoteli yake ni nini?
Ehe.
Hiki ni nini? Maana yake sasa ndio maana wengine tunasikia, ndio nasikia sikia kwamba kuna wengine wana sijui wanazini.
Mm. Mm.
Sasa wanafanya uzinzi kwa uhuru.
Wanafanya uzinzi.
Sio kana kwamba anakufanya vile ya kwamba kulala hotelini anajipa thamani ya brand yake isishuke na iendelee kuwa kubwa zaidi.
Yani brand yake isishuke. Mm.
Kwani brand ulijipa wewe?
Si unajua pasta brandi sasa hivi.
Hiyo brand ulijipa wewe. Mbona hapo mwanzo ulipokuwa unaanza ulianza kwa magoti kanisani ukafunga siku 5 na Mungu akakutoa, na harufu studio yenyewe ulirekodi ulilipa 30,000, bado Mungu alikubrand.
Yeah. So nini ambacho kifanyike kwa waimbaji ambao hawana wazazi wao wa kiroho?
Mimi nadhani nawaambie, nawaomba waimbaji, tafuta mchungaji mzuri, Ambaye atakulea.
Mm.
Kaa hapo.
Ehe.
Kaa hapo ulelewe, ulelewe ifikie viwango hata kama utaitwa.
Ndio.
Kimfano ifikie umeitwa, kama mimi nimeitwa.
Ndio. Mm.
Kuna uchungaji wa kujiita. Yaani uitwe na Mungu akuite, mchungaji wako athibitishe umeitwa.
Mm.
Sio wewe unajiita unasema mimi nimeitwa mwenyewe, nimeitwa. Unamwenda kumwambia baba, nimeitwa, nataka kunajisikia nina huduma ya kichungaji, nimeitwa tena kuwa mtume na nabii, nimeitwa.
Mm. Mm.
Ila pasta si wanasemaga kuitwa hawaitwi watu wawili ni mmoja.
Anaitwa mtu mmoja, lakini kuna malezi. Hakuna Samueli pasipo Eli, ukauelewe.
Okay. Mm.
Ndio.
Hakuna Elisha bila Elia.
Ndio.
Elisha alilelewa na Elia. Samueli alilelewa na Eli. Sasa wewe unayetaka uitwe tu peke yako, kuna mwingine anatumia uzoefu. Kama mchungaji wangu yuko kwenye huduma zaidi ya miaka 50.
Ndio.
Huyo ameyaona mengi. Huyo anaweza amekaa na vitu vingi vya kunishauri.
Amekutana na vitu vingi sana.
Anaweza kumwambia mwanangu Jacobo, hebu tulia kwanza. Subiri.
Okay, sawa. Msikilizaji wa Praise Power FM, huyo ni Pastor Jacob Kassim ambapo tuko naye ndani ya studio.
Kobo Kasim.
Tupate break fupi, then tutakaporejea bwana taruhusu simu yako kupitia 0743118011. Unahitaji kuweza kumuuliza swali, Pastor Jacob yuko tayari kuweza kukujibu. Dakika zetu zimetutupa mkono, then tutakapo pokea simu tutakwenda kusikiliza kazi yake, japokuwa imeendelea kusikika kupitia Sifa Moto ya Praise Power Radio.
Yes.
Mimi naitwa Papa Jose, niko na My J Queen wa Sifa Moto, Judith Njole.
Peruzi na NYTV. Ni NYTV pekee, channel bora kabisa katika kukuletea habari za uhakika na motomoto kiganjani mwako. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kuhabarishwa. NYTV, channel bora kabisa Tanzania.
Okay, ladies and gentlemen, bado tuko pamoja zaidi. Hii ni Sifa Moto show ya kijanja Tanzania.
Yep.
Tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Jacob Kassim.
Jacob Kassim. Yeah. Sasa hivi sasa, yes.
Thank you kwa wote ambao wamechagua kusikiliza show.
Yeah, kabisa.
Bana, lakini kabla Judy sija kuruhusu na wadau wetu bwana, hebu kwanza shika hii.
Ehe. Yep. Tuweze kujua.
Pastor, kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho ulikizungumza na ukasema ya kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaingia kwenye gospel na hawajaokoka kwa namna moja ama nyingine, lakini pia wakafanya muziki wa injili. Lakini kwa sasa hivi kuna ngoma moja inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata Praise Power hapa tunayo, ni ya mwimbaji wa secular anaitwa Lady Jaydee.
Unamfahamu?
Unamfahamu Pastor? Oh, unamfahamu bwana.
Misalaba ipo kila kona, Pastor.
Ninamfahamu.
Ehe. Pastor Peter aseme hamjui.
Unajua Pastor hapo anataka kuruka.
Ndio.
Ninamfahamu Lady Jaydee, nimemsikia tangu siku nyingi sana.
Yes. Kuna ubaya wote ambao ameufanya, ameimba nyimbo ya Injili na inamtukuza Mungu kwa kila kitu.
Kabla ya hakuna ubaya, hakuna ubaya kama ameamua.
Ndio.
Kuna wengine nimewasikia wanaimba nyimbo, wanabambikiza, anaongelea mpenzi hapo anabambikiza haleluya. Ya, sasa wapo wengine, lakini kusudi lake ni nini?
Mm.
Inawezekana ameingia kibiashara pia na anagonga huku na huku. Anajua huku Wakristo watampata vizuri na watamsikia.
Mm.
Ehe.
Lakini nyimbo ya mwimbaji wa gospel ameamua tu kumshirikisha labda.
Na huku pia ni mwimbaji wa gospel amemshirikisha.
Tuzungumzia.
Sioni kama ni sasa kushirikisha mtu wa dunia, manake kwamba umeona wa gospel wenzako hawana vya kupata mpaka ukapate mtu wa dunia ndo ukamshirikishe.
Mm. Mm.
Mimi nahisi si jambo sahihi sana, si jambo sahihi.
Okay.
Si jambo sahihi, lakini mara kama ndo labda amefunuliwa, labda amejisikia rohoni amvute, labda inawezekana ikawa ndo njia yake ya kumvuta aokoke.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama si vinginevyo, mimi siwezi kuchukua nikaenda nikafanya collab na Diamond. Yani ni vitu viwili, yani ni maji na moto,
Okay.
Aha.
haviingiliani,
Mm.
Lakini Pastor, wewe unapenda watu watoke kule wabadilike, waokoke?
haviingiliani kabisa. Naam. Mimi napenda wabadilike, waokoke kwanza.
Ndio.
Mm.
Ehe.
Napenda waokoke, na ndio maana ninavyosikia Masanja aliokoka, na akaendelea akawepo.
Mm. Mm.
Mtu aokoke halafu aendelee na ibada.
Mm.
Ni sawasawa na mtu anatoka kwenye Uislamu, alikuwa mtoa hotuba vizuri, msoma, yani mtu wa mihadhara, alafu then unamuweka kanisani, unaanza kumpa Biblia Nenda uhubiri.
Mm. Mm.
Yaani ahubiri nini wakati hajui? Yeye alikuwa anashika msahafu, halafu pale amebadilisha upande wa pili. Lazima ajifunze. Ajifunze mziki wa kimungu unaendaje? Una kanuni zake. Ametoka kwenye mziki wa kidunia. Huu mziki wa kimungu una kanuni zake. Sasa hawezi kuingia tu ghafla anaimba.
Okay. Pastor Kassim, kuna ngoma moja hivi ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii na tulipata kuisikiliza.
Naam.
Mwimbaji wa secular Judy akachukua ile chorus ya wimbo ambao tunaimba kabisa makanisani mwetu,
Ndio.
Naam.
Bwana wa mabwana. Ile nyimbo ushaisikia ile?
Nimeisikia sana. Nimeisikia mara mbili, nimeisikiliza.
Vizuri kabisa, verse ya kwanza mpaka ya mwisho.
Kwanza niliisikiliza nikiwa gym nafanya mazoezi. Nikaisikia vizuri, lakini kilichonivutia ni kile kipande cha Bwana wa mabwana. Bwana Bwana Mungu wa miungu, Alfa na Omega.
Alpha Omega.
Si vibaya. Yaani sio vibaya mtu wa dunia akachukua nyimbo zetu akamtukuza Mungu huko. Ni sawa kabisa.
Okay.
Yaani wachukue na waagiza waimbaji wote wa dunia, chukueni nyimbo zetu mkaimbe huko. Maana mtapata uponyaji huko huko, hata kama potelea pote mtapata, kuliko sisi watu wa Mungu kwaya tuje tukakopi vitu vya kwao, maana sisi tuna Roho Mtakatifu,
Ndio.
Ndio.
wao wana majini. Wachukue ili roho wavuvie huko huko. Naam, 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 naam.
Hatari sana Jose.
Yes, bwana turuhusu wadau wetu bwana hapa. Lista Kulanga ananichekesha sana. Cheki kwenye line.
Hatari sana. Okay, kuna mtu hapa ana message kwanza kabla ya simu, anasema asante pastor, hakuna gospel sebene wala hip hop wala singeli katika Ukristo.
Okay.
Anasema hatutafuti kufanana, yani hawatafuti kufanana nao ili wapate yani hiyo wanasema superstar na vitu kama hivyo. Wao wanahitaji zaidi kuweza kumhubiri Mungu. Ameungana na wewe kwa kusema hivyo. Lakini kwenye line, hello.
Leo
Bwana Yesu asifiwe, karibu sana. Tuko na pastor hapa.
mimi Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa John, naishi Mara, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina, karibu sana.
Ndio.
Kwa sina swali, kwa nataka kupongeza sana Pastor Jacob kwanza alipokuwa na msimamo, anapojieleza yuko wazi na ana uhakika na anachokizungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo ningewashauri waimbaji wote na wachungaji wote wawe wazi wanapokuwa wanakutana na vyombo vya habari kama hivi kwa ajili ya kuwajenga watu wengine kiimani. Amina.
Asante sana, Mungu akubariki sana ndugu yangu. Kupitia 0743118011 hiyo ndio nambari ya kuweza kupiga hapa studio. Na swali lolote la kumuuliza Pastor Kassim, karibu sana. Na kama una maoni yoyote pia karibu, na Mungu aendelee kukubariki zaidi na zaidi.
Okay, anasema asante mtumishi wa Mungu. Umetoa elimu nzuri sana kwa waimbaji wengine jamani, hawana hata wanaposali. Do, haya. Kwenye line, hello.
Halo,
Karibu sana. Unaitwa nani kutokea wapi?
naitwa Sara, niko Ubungo Msele.
Karibu sana Sara.
Mimi nataka kumpongeza huyo mchungaji, ni ameongea kitu, yani ameongea point. Mwimbaji anapokuwa anaanza kuimba anakuwa na hekima sana, lakini Mungu akishamuinua anakuwa na kiburi. Kwa hiyo mchungaji ameongea pointi sana sana sana, na watu wabadilike, waimbaji wabadilike, kwa sababu mwimbaji akiwa na tabia mbaya, maana watu wanajifunza kupitia watu waliokoka.
Amen.
Sasa mtu akiwa na tabia mbaya hawezi okoka, lakini sisi tukiwa tuna tabia nzuri tunawavuta watu wengine. Sasa mimi na tabia mbaya, alafu unaenda kumwambia mtu fulani aokoke, hawezi okoka.
Sawa sawa. Tunakushukuru sana rafiki yetu.
Asante.
Amen.
This is Sifa Moto kwa hisani kubwa kabisa ya madhabahu ya Mlima wa Moto. Lisaa la pili la Sifa Moto, tunaelekea ukingoni kupiga story na mtumishi wa Mungu Pastor Jacob Kassim ambaye yuko ndani ya studio zetu za Praise Power FM. Simu mbili za mwisho kwenye line. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu sana. Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa David Ole kutoka Masaki.
Karibu sana mister.
Nimempata sana pasta. Unajua hizi vitu ni adimu sana kusikia watumishi wa Mungu akiongea vitu kama hivi. Namuunga sana mkono watu wa dunia wachukue sana nyimbo zetu na wakahubiri huko, lakini ni vigumu sisi kuchukua vitu vyao kuleta huko kwenye gospel, maana yani anguko ni rahisi sana kuliko kuchukua watu wa gospel. Kuchukua kwa watu wa gospel na gospel, kuna vitu vingi vya kujifunza na kuna tunatiana moyo kusonga mbele, lakini sio ukimshirikisha mtu wa duniani kule, ukimchukua kule, inawezekana ukatisha tamaa na vitu vingine kabisa, ukaingia majaribuni ukapotelea huko mbali kabisa. Na ndiposa hata hawa waimbaji wetu wa gospel
Ndio.
Utaona siku hizi vitu vingi mpaka hata ndoa nyingi za gospel za watu watumishi wa Mungu zinavunjika, hata wa gospel, kwa sababu wanajiona mastaa sana. Sasa wanavyojikweza sana, basi hatamsahau Mungu. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu atusaidie kwa hilo tulijue. Asante sana Pastor.
Amina, asante, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Okay, message ni nyingi sana jamani. Anasema hivi, Pastor sema tupone, tumebarikiwa sana na nilikuwa natamani sana kuimba mziki wa taarabu ila nilikuwa naogopa, itabidi tu nianze gospel taarabu anasema. Lakini simu ya mwisho kwenye line, hello.
Okay.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu. Unaitwa nani kutoka wapi?
Asante, naitwa Kamugisha kutoka Mikocheni.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi nataka kumshauri nani mchungaji hapo anaposema kwamba watu wachukue vya kule duniani, wale wa duniani wachukue vya kwetu, sawa, lakini kuna kitu alikisemea kwa upande wa singeli, kwa upande wa si miziki gani. Mimi niseme kwa kweli, kwa upande huo tunakuwa tumeenda mbali katika ishu ya kiroho. Hebu tuangalie kwamba misingi ya kiroho ikoje, kwa sababu katika kuchukua vitu vya kule nje, yaani imefika sehemu watu wameanza kucheza vitu vya ajabu, watu wameanza kuvaa vitu vya ajabu madhabahuni, kiasi kwamba sasa ule mtizamo wa kumwona mwanakwaya yani umepotea kabisa. Kwa mimi ninachokiomba kwamba hebu anapowashauri waimbaji, kwa sababu yeye ni mchungaji, hebu ajaribu kwambia basi kuna muonekano ambao mtu ambaye ameokoka anatakiwa kufanya nini, kuonekana nao. Asanteni sana, mbarikiwe sana.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Mimi naomba kwanza mchungaji ili aliweke sawa.
Ngoja niweke sawa kwamba sisi tunapo mwimbaji yoyote anapoimba nyimbo, nimeanza kwanza music.
Yes.
Nani mwanzilishi wa muziki?
Yes.
Tuna mwimbo, sisi tunapoimba muziki hatuchukui kwa wadunia. Muziki sio wa wadunia, yaani muziki sio wa shetani. Tunapoenda kimfano, ukienda Dodoma, kuna staili yao wanaimba watu wa Dodoma. Kwaya nyingi za Dodoma zinaimba hivyo, hata wagogo wengi wanaimba hiyo staili. Unaweza ukaniambia hiyo staili ni ya Kigogo au ni muziki unao lengo nilichoongea kama inamtukuza Mungu, maana founder wa muziki ni Mungu. Kwa hiyo lazima muziki wowote, nyimbo zote zimwelekee Mungu. Lakini swala la kucheza, sijazungumza uchezeje, lakini kwa sababu watu wamejazwa Roho Mtakatifu na wana mafundisho, maadili ya kiroho wanayo, huwezi kupiga segere halafu kaenda ukakata viuno. Wewe hutacheza kama wao, lakini utacheza kwa maana ya watu kutukuzwa na kubarikiwa na kuvutiwa. Si lazima segere, kwani linafahamika linachezwaje? Unapocheza mnanda unajulikana unachezwaje, watu wanakaa, wengine wanabinua viuno, kwani si lazima na wewe ubinue viuno? Kwa maana wewe lengo lako ni kuwavuta wao wajue huku kunapatikana, inakuwa ni kama chambo. Yani muziki unakuwa ni chambo cha kuwapata, ni ndoano. Lakini pia jambo lingine niliweke vizuri, nisije nikakatwa muda juu ya hizi, juu ya waimbaji kuachana. Mwimbaji anaachana na ndoa, hilo lazima niliweke vizuri.
Unamaanisha ndoa?
Ndio, afu anaenda kuolewa.
Alafu anaolewa na baadhi ya wachungaji wanawaalika. Sikiliza, ni wanaomba wachungaji na ninawaomba, ndio naomba kama mpakwa mafuta mwenzenu, unapomwalika mtu ambaye ameachana, maana yake Biblia imesema mtu akiolewa kaachwa akaolewa tena, huo ni uzinzi.
Ndio.
Maana yake unapompandisha huyo mtu kwenye madhabahu, unainajisi ile madhabahu. Madhabahu ni madhabahu. Sasa kama mtu, na washauri waimbaji, tulia na mume wako. Unajua Jose, watu wanadhani ndoa ina milango miwili. Ndoa ina mlango mmoja, ukiingia umeingia. Kama umempenda handsome boy ana ndevu nzuri, halafu ukasubiri baadaye mtaishi vizuri. Ndoa ina mlango mmoja, ukiingia vumilia yatakayokukuta, madam umeingia, umeshaingia. Waimbaji mnaotafuta wenye pesa wapo, lakini watakugonga. Unatafuta mwenye hela yupo, lakini ujue uvumilie, utakaa humo. Sawa sawa na mtu anayekaa na lijoka humo ndani, utalala usingizi. Sasa umejiingiza mwenyewe. Tulia, muombe Mungu, kaa vizuri. Hao walioachana, kuachana ni dhambi. Wale waimbaji mlioachana, kuachana ni dhambi. Hata kama umeshaolewa ni dhambi. Tuna ndoa za Kikristo, hakuna kuachana, vumilia umo humo ndani, hakuna urokole wa tambarare, hata kama nakunyuka makofi.
Hata ukipigwa pasta.
Nimalizie hivi,
Lakini kuna kwanza na zile bookshelf nini nini kupita.
hizo mukishari za kawaida, hata mimi, hata wakati mwingine mimi napishana na mke wangu, lakini sijawahi kumpiga na wala sijawahi kumsonya wala kumfinya. Madam hiyo hayo yapo, Ni aina tofauti, yani manake ni jinsi ya tofauti au ni binadamu, lazima Naam.
Kwa hiyo Pastor, unajua umeongea pale walioolewa tena ni uzinzi. Hapo hebu kazia vizuri. Unajua kuna watu hawajaelewa.
Ana kazi ya nini?
Kuna watu kweli Jose, yani kuna watu wameolewa tena.
Wewe Judy.
Sasa yani inakuwaje ni uzinzi wakati alifunga ndoa kanisani?
Kibiblia inasemekana ni uzinzi. Kwa nini wewe umeolewa afu unaenda kuolewa tena? Umemwacha mmeo. Kimfano kuna mtu anamwacha mume alafu anasema ana madhaifu. Mume anajimbembeleza kwake.
Hatari sana.
Kama mmoja wapo namfahamu. Ule bwana ni rafiki yangu sana.
Muhifadhi tu.
Muhifadhi.
Tushawahi kuzungumza naye. Ananiambia mchungaji, mimi na majaribu sana. Nikamwambia vumilia, vumilia, vumilia kijana. Anasema mimi mke wangu mimi ninampenda. Ninampenda sana ila amekuwa superstar sana ila hanitaki mimi. Naambia mimi nampenda, na siku hiyo ananiambia mimi naenda mahakamani, ananitaka nitoe taraka kwa lazima, hanitaki. Naambia mimi nimetoka naye mbali. Hebu angalia huyu mwenye roho mbaya kama hii, mumewe anampenda, anatafuta mwanaume mwingine. Huyu si mzinzi, si mdangaji, anadangadanga. Waimbaji wanaodanga. Waimbaji wanaodangadanga.
Piga kelele.
Najua watanichukia, lakini mimi niko vizuri sana. Lazima niwaambie kwamba wokovu sio lele mama, wokovu ni kujikana.
Yeah. Kabisa.
Mimi niliokoka kutoka msikitini, nilipingwa na baba yangu, mtu wa kunichukia wa kwanza baba yangu.
Yeah, ni kweli.
Tena akanilani, akanivulia na nguo baba yangu, halafu akaanza kuniwinda kimwili na kiroho. Lakini bado nimesimama. Yesu anaweza.
Amen.
Amen.
Hata kwenye ndoa Yesu anaweza.
Kabisa, kabisa,
Sawa,
Naam, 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 naam.
kabisa.
Pastor Jacob tayari umepiga jiwe gizani.
Asante sana.
Kabisa yani.
Utasikia tu yala.
Litakalompata ndo huyo huyo, lakini
Tupe namba zako za simu bwana, muda wetu haututoshi, tulitamani kuendelea kupiga story na wewe zaidi.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Lakini sasa kabla sijatoa namba yangu ya simu, naomba kwa niaba ya mchungaji wangu kiongozi, dakika moja niitumie, niwaalike Jumapili tunao ibada ya kumshukuru Mungu.
Dakika moja. Okay.
Ibada inaanza saa 2 pale Kinondoni Revival.
Ndio.
Magari yapo kuanzia Bunju, yapo magari yameandikwa Kinondoni Revival, kuanzia kule Mbezi, Mbezi mwisho, hata kule Pugu magari yapo. Tuna ibada inayoanza saa 2 pale Kinondoni Revival, na tunaye mwimbaji mmoja ambaye atakuja kwa niaba ya kuimba, lakini tuko na waimbaji wengine kama mimi nitakuwepo na waimbaji wengine.
Ndio.
Sawa.
Victory Singers ipo, Kinondoni Revival Choir itakuwepo na waimbaji wengine. Ibada inaanza saa 2 mpaka saa 8. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Namba zangu kwa mtu yeyote unayenitafuta, mimi nipo tayari kihuduma. Hebu ngoja Jose. Wengine wamesema wako tayari, ukikuta barabarani wao ni wanafiki. Mimi naongea kwa uwazi wa moyo. Nimehubiri popote, mimi nahubiri popote. Mimi ni mchungaji kwanza, alafu mimi ni mwimbaji.
Ndio.
Naimba popote. Nimeshawahi kwenda Morogoro, sehemu unashuka unatembea masaa mawili kwa mguu, haifiki gari, haifiki boda boda, hata baisikeli haziendi, lakini nimeenda kuhubiri na nikaimba huko. Kwa hiyo namba yangu ya simu ya kwanza unaweza kunipata kama unajisikia kubarikiwa na huduma yangu,
Wape namba zako za simu.
Ndio.
nipo tayari popote pale, iwe nchini iwe nje ya nchi, na 0759 84 92 26, 0759 84 92 26. Namba ya Tigo 0657 61 31 73. Hiyo inasoma muamala. Kama ukijisikia kuibariki huduma hii inasoma vizuri.
Kabisa Pastor, amen.
Nikiona imethibitishwa nitabarikiwa sana. Asante sana. Wimbo unaokwenda mimi nimeimba juu ya vile nimekaa ndani ya ndoa 7 years sijapata mtoto.
Hallelujah, day by day. Okay.
Lakini niliombewa na mchungaji wangu kiongozi Askofu Swai, mtoto yupo. Wimbo unahusu yale aliyoyafanya kwangu. Karibu kama umeshaanza kuweka vizuri Jose, hebu igonge hiyo kitu waipate hewani.
Amen. Amen.
Asante sana msikilizaji wa Praise Power FM, tulikuwa naye Pastor Jacob Kassim kupitia jukwaa la sifa ndani ya Sifa Moto. Kumbuka tunapewa nguvu na mlima wa moto, Mikocheni B Assemblies of God. Hawa ndio wadhamini wetu wakubwa. Huyu anaitwa Pastor Kassim, anasikika kupitia Sifa Moto.
Unasikiliza Sifa Moto.
Hapa nimefika kwa neema yako, moyo wangu
Sifa Moto, show love.
Hapa nimefika ni neema yako, Namsifu Bwana kwa yale yote aliyonitendea maishani mwangu. Hapa nimefika, neema yako, moyo wangu unatukuza Bwana. Hapa nimefika ni kwa neema yako, moyo wangu unakutukuza Bwana. Hapa nimefika kwa neema yako, moyo wangu unakutukuza Bwana. Nimefika kwa neema yako, moyo wangu
99.3 Praise Power Radio, faraja ya watu.
Mtazamaji wa NYTV, tunapatikana moja kwa moja Praise Power Radio, tuko ndani ya studio, na asante sana kwa wewe ambao unafuatilia sana, karibu sana kwa wewe ambaye uko jijini Dar es Salaam, uko mikoa ya pembezoni, Tanga, Morogoro, Pwani yote, tunaokualika kanisani Kinondoni. Tutakuwa na ibada maalum sana, ibada nzuri, ibada ya kumshukuru Mungu. Biblia imesema walipokuwa wamemaliza, wamevuka bahari ya Shamu, walianza kumtukuza Mungu. Walimtukuza Mungu kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Mungu ametutetea na ugonjwa mbaya wa korona. Tunaomba uje pamoja nasi tumshukuru Mungu. Hakuna kitu kingine kwenye ile ibada zaidi ya kumshukuru Mungu. Tutamimina mioyo yetu, tutaabudu, tutajimimina, tutamwambia Baba asante, asante kututetea na ugonjwa mbaya sana. Kumbuka kwa mataifa mengine ugonjwa huu umekuwa balaa, hauna majibu, lakini kwetu sisi Tanzania Mungu ametuonekania. Mungu akubariki sana.
Shukurani zangu kwa mchungaji wangu kiongozi. Mungu akubariki Askofu Swai kwa malezi mazuri ninayoyapata, kwa mafundisho yako, kwa huduma yako. Ninaendelea vizuri na nitaendelea kujifunza kutoka kwako. Mungu akuongezee maisha marefu, Mungu akuponye, Mungu akuinue, Mungu akutendee makuu makubwa sana. Huyu ni Komando Jacobo, kikosi cha mizinga ya Injili. Nimeajiriwa na jeshi la mbinguni, yani nilichaguliwa na mbinguni. Wanadamu wanaweza wakakataa, lakini Mungu amenikubali, na wewe Mungu atakukubali hata kama wakikukataa. Amani juu yako. Shalom, shalom. Peace unto you. God bless you. Amen.
Amen.